Asante sana kwa ufafanuzi mzuri.
Shukuru kweli. Pia pana tenki yetu ya kienyeji.
Tenki ya maji.
Hii ni tenki ya maji ambayo tunaitumia kwa ajili ya kumwagilia drip lines hapa.
Nimeona hapa.
Hii ni tenki ambayo imetengenezwa kilokali, ambapo tumeondosha gharama za kununua tenki ya 600,000 au 800,000, tumetengeneza tenki ya kutumia pengine labda shilingi 30,000, shilingi 20,000.
Sasa Haya, sasa mimi niulize kuhusiana na hili tenki kidogo. Hili tenki ninavyoliona kwamba kuna miti na magugu. Sasa ndani yake mna nini mpaka yamezuia maji kukaa kule juu?
Ndani yake mna kitu kinaitwa turbati. Chuma kile turbati concrete.
Ah, turbali. Ah, sawa sawa, shalipata.
Unaona ile ndio ilifanya matumizi ya huko ndani ndio hayo maji, na ndio alipokalia hayo maji yenyewe.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hapo tunaweza kuhifadhi pengine 1,000 1,000, tunahifadhi lita 500.
Lita? Ah, sawa sawa. Safi sana.
Kwa hiyo unaondosha gharama za kilimo, kwa sababu kuna mambo ya kinyonge na mambo ya
Dakika.
kwa hiyo tunapunguza gharama. Pia kulima hapo ni bure, anaweza kulima sehemu ya maji na akatumia maji, lakini kwa hali ambayo ile.